Shirika la Viwango Tanzania TBS limewekeza nguvu kubwa ili kuhakikisha wajasiriamali wadogo na wakubwa wanapata elimu sahihi ya viwango na utekelezaji wake ili kuwasaidia wapate masoko ya bidhaa zao ndani na nje ya Tanzania. E-Learning Web Portal ni mfumo wa mafunzo kwa njia ya mtandao. Huu ni mfumo ambao malengo yake makubwa ni kuwasaidia wadau wa biashara wakiwemo wajasiriamali wadogo wadogo na wakati na hata wafanyabiashara wakubwa kuweza kupata maarifa ambayo yamehakikiwa na kuwa kwenye viwango vya pamoja.
Na mafunzo hasa yanalenga katika mambo ya viwango na mambo ya udhibiti wa ubora.
Na kwenye kufundisha huku wajasiriamali, maana yake mtu alipo pale pale akiwa na uwezo wa kutumia hivi vifaa vyetu vya kisasa kusoma namna nzuri ya utengenezaji wa bidhaa yake.
Unajua, unapotafuta elimu unaweza kwenda leo mkakutana na huyu changamoto inayokuja pale, kama hamko kwenye online, leo yule kaja yule hajaja, kisha mnaanza mwanzo.
Na mafunzo yako katika level ya awali, kuna level ya kati na kuna level ya juu. Level ya awali ni kwa wale wanaoanza biashara, kwa maana ya taratibu za uanzishaji wa biashara, ishu za kodi, faida za kufanya biashara, lakini pia maandiko ya biashara, hiyo wanaita business plan. Lakini pia katika mafunzo ya awali kuna ishu za incentives, kwamba unapokuwa katika level ndogo serikali huwa inatoa misaada mbalimbali. Yale mafunzo ya kati ni jinsi sasa ya kufanya uzalishaji au katoe huduma fulani, lakini pia viwango ambavyo vinahusika katika kuzalisha hiyo bidhaa. Level ya juu ni ile level ya mifumo ya usimamizi wa ubora, kwa kitaalamu tunasema viwango vya kimataifa au ISO. Lakini pia kwenye level ya juu kuna mafunzo ya biashara za kimataifa.
Muda wowote anaweza kuingia kwenye mfumo akajifunza, akafanya mafunzo kwa vitendo, akafanya mitihani, akafaulu, na hapo alipo akapata certificate yake.
Mafunzo haya yamejikita katika kutambua mnyororo mzima wa thamani hasa katika uzalishaji wa bidhaa, kuanzia katika hatua ya kupata mbegu bora, uzalishaji wenyewe, kusindika, lakini pia kufungasha katika vifungashio ambazo vinahitajika, lakini pia katika kuhifadhi na kusafirisha mpaka inafika katika hatua ya mwisho ambapo inamfikia mlaji.
Mfumo huu unaruhusu taasisi yoyote ambayo inafundisha wajasiriamali kuingia kwenye mfumo na kuchukua zile notes naweza kusema au mada ambazo zinahusika na hilo somo na kuanza kuwafundisha wajasiriamali.
Kuna mafunzo ambayo yanatolewa bure, lakini kuna yale ambayo ya kulipia.
Na unachukua watu wote. Ukiwa unajua Kiswahili, kutumia Kiswahili, utatumia Kiswahili, lakini ukiona wewe unaweza kutumia Kiingereza, basi utatumia Kiingereza.
Kwa sisi wazalishaji wa tomato sauce, kwa upande wetu ulikuwa inatusaidia. Na kipindi cha tunaanzisha hii tomato tulikuwa hatujui ubora wa tomato, lakini kila siku tunapokwenda tunasoma na kuelekea kujua bidhaa bora iko vipi.
Kama taasisi za serikali tuliokaa pamoja tukaandaa huu mfumo, tumeweza kuweka mafunzo ambayo yana uelewa wa pamoja. Leo hii mjasiriamali kutoka Kigoma anaweza kuwa na uelewa sawa na mjasiriamali aliyepo Lindi, mjasiriamali aliyepo Mtwara, mjasiriamali aliyepo Arusha, aliyepo wapi. Kwa hiyo tunafurahi ya kwamba mjasiriamali atapata taarifa iliyo sahihi na iliyojitosheleza kwa wakati mmoja.
Kwa shirika itasaidia kufikia watu wengi kwa muda mfupi na kwa gharama nafuu.
Tunajivunia kwamba huu mfumo umefika mwisho. Mara nyingi sana huwa kitu kikianzishwa bila kujali uzuri wake, lakini huwa hakiishi. Lakini nikuhakikishie kwamba mfumo huu umefika mwisho na sasa upo kwa matumizi moja kwa moja.